Nipe tena. Yeah.
Na unakuta ina maana zile bao tano si kwa sababu ya Mwigulu.
Bullshit. Hamna profile ya Yanga. Yaani ukitaka kugugo kwa upande huu wa Afrika Mashariki na Kati, klabu ya Yanga hii inacheza mpira ambao unahitajika. Lakini yote kwa yote, uwanja wa Chamazi kuna watu wanataka kuukimbia huu uwanja kwa sababu ya profile ya Yanga hapa. Yanga anakufunga sehemu yote. Sio kurudi. Waombe mechi ya kirafiki hapa. Waombe mechi ya kirafiki tucheze nao, tupime level yetu. Of course timu yetu ya Yanga Africans na wapinzani wetu ambao ni Simba Sport Club, tumefuzu hatua ya robo finali. Tuombe mechi ya kirafiki hapa, tupimane uwezo kwamba je, kweli tunacheza kwa bakuli, tunacheza kwa shilingi? Tukijua maana akinipa tena, kama atanipa tena goli 5, basi itakuwa tucheze kwa bakuli. Ikifanikiwa amerudisha zile goli 5, itakuwa kweli tunacheza kwa kibakuli. Lakini kiukweli kwamba profile ya Young Africans kwa vilabu vyote vya hapa, aliyekuwa ananisumbua ni huyu Ihefu tu. Na hii Ihefu ananisumbua kwa sababu kuna mipaka yao wanayo wao wenyewe, lakini wakitoka mipaka hiyo mimi naua goli nyingi. Yote kwa yote nishukuru viongozi, nishukuru wachezaji na benchi la ufundi na mashabiki na vyombo vya habari ambavyo vinaripoti Yanga, vitu vya Yanga vizuri, kwa sababu huwezi kufanya vizuri kila mwaka, kuna siku uta drop, na Yanga ndio wanavyofanya kwamba kuna siku ili drop. Sasa hivi Yanga imeimarika, inacheza mpira wa kisasa. Mpira huu unaweza kuupata kwenye vilabu vikubwa tu, Real Madrid, Arsenal pale, Manchester au Barcelona. Huku kwingine pita huku.
Mudathir Yahya performance yake kwenye mechi takriban ya 6 hivi anatupia goli mfululizo.
Ya, ni kazi yake kiukweli, siwezi kuibeza, ni kazi yake. Mchezaji lazima ufanye performance kutokana na kiwanja hichi. Kiwanja, ujenzi wa kiwanja hichi, password za Mudathir zipo hapa. Kwa hiyo anavyofunga kila mechi hapa sio kitu cha kucompare. Usipo compare, ukianza kucompare maana utakuwa sio mtu wa mipira. Kwa sababu Mudathir haya basi amecheza Azam FC. Ameanza kucheza Azam FC kabla ya kiwanja hakijajengwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Anaweza kujua password yake iko wapi. Na ndio maana kila mechi Mudathir haya anataka kufunga au kutoa assist. Of course tumeshukuru mchezaji wetu kila siku anaimarika. Natamani sana kuiona nafasi akicheza pale Barcelona. Huyu Mudathir haya.
Naona zilipofika 5 mlianza kusema hivi zimetosha, zimetosha. Kwani kila mkishinda goli 5 mnasema zimetosha?
Ndio slogan yetu. Hii ndio slogan yetu. Slogan yetu ni kwamba tukikupiga 5 maana yake kwamba tukikuonyesha mkono unakumbuka kitu. Mtani wetu tumempiga goli 5. Kwa hiyo KMC naye akala goli 5. Tukianza kuwa compare hawa wote, uwanja huu wa Chamazi ni goli 5 5 zimeenda ngapi? Wewe mwenyewe majibu yake huwezi kuyapata. Lakini yote kwa yote tunashukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo anayetoa riziki. Sana sana tuombe mechi ya Jumatano.
Naamini hizi ni salamu kwa wapinzani wanaofuatia, kuna Geita Gold lakini pia kuna Azam tarehe 10.
Ya, hiyo ni wembe. Wembe ukikata upande mmoja unageuza upande wa pili. Kwa hiyo sasa hivi ni upande mmoja tunaotumia, bado upande wa pili. Huu upande wa pili utajua ni Azam au ni Geita yoyote, lakini nataka nikuhakikishie Azam wakikubali kucheza huu uwanja, utakuja kunishukuru baadaye.
Shukrani sana.
Asante sana.